Sheria ziko vizuri tu, mkuu wa wilaya. Kama mmefika mahali hamwaminiani, si umwache tu mwenzako, ukamwambia bwana, naona tumeshindana, akaenda zake, ukamwachia uhai. Kwanza mmezaa watoto, watoto unawaondolea mama yao hivi hivi tu. Wakati mwingine kwa kuhisi tu labda umeambia maneno hivi, kamuua. Mkuu, tutawaua akina mama zetu hawa hapa Tabora, tunawaua namna hiyo, tunawaua na vifo. Ukiangalia hivi unakuta ni wakina mama wanauawa, wakina mama wanauawa, wakina mama. Tunawaua mama zetu waliotuzaa, ambao nimeeleza umuhimu wao mkuu. Na unasema tu unajua bwana, makina mama wale walizaniwa ni washirikina na nini. Tulikuta mtoto mmoja anaokota nyayo za watu pale za udongo, walipowatakia tu wakaenda wakawaua kwa mawazo tu ya kishirikina.
Sisi hapa ni kama Mentor Organization, tunasimamia paralegal unit zote ambazo ziko katika wilaya zote za Tabora. Paralegal hawa wana kazi kubwa ya kutoa elimu ya msaada wa kisheria katika jamii. Vile vile wana kazi ya kujengea uwezo wa kina mama wote katika nyanja zote za uchumi na za kibiashara na za maendeleo yote. Pia wasaidizi hawa wa kisheria wanatoa huduma ya msaada wa kisheria bure bila gharama yoyote katika jamii.
Kituo cha msaada wa kisheria Kaliua kinafanya kazi kuu mbili. Moja ni kutoa elimu ya msaada wa kisheria kwa jamii ili wajue haki zao. Ya pili ni kutoa msaada wa kisheria ambao tunatatua migogoro mbalimbali, na walengo wakuu wakiwa ni wanawake, watoto, wazee na makundi maalum. Tumejipanga hasa kuwapa elimu wanawake wajue haki zao, na pia tumejipanga kuwasaidia kuwapa huduma ya msaada wa kisheria wanawake wale ambao tayari wako kwenye migogoro, ambao kwa mfano kwenye migogoro ya ndoa kama wamenyimwa mirathi au kwenye ardhi wameshindwa kumiliki ardhi. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie wanawake katika migogoro ambayo inawahusu hasa wanawake, na pia tuwapatie elimu ya kutosha na kuwajengea uwezo wa kisheria ili wazitambue haki zao. Kwa mwaka uliopita, kwa wateja ambao tumewahudumia wateja 650 kwa huduma ya msaada wa kisheria, ila kwa kutoa elimu, kwa kuwapatia elimu tumewapatia watu 11,650. Hao ndio tumewapatia elimu ya kisheria, lakini msaada wa kisheria ni 650. Changamoto ambayo inawapata kina mama kubwa zaidi ni hasa kwenye masuala ya ardhi, mirathi pamoja na ndoa. Ndoa wanapata changamoto kwenye maeneo hayo. Kwa mfano kwenye ardhi, kina mama wanashindwa kutetea haki zao za kupata ardhi kutokana na mila kandamizi ambazo zinamkandamiza mwanamke kwamba haruhusiwi mwanamke kumiliki ardhi. Lakini wanapokuja kwetu wanapata msaada wa kisheria, tunawapa elimu kwamba kulingana na sheria za Tanzania, sheria inampa nafasi ya mwanamke kumiliki ardhi sawa na mwanaume. Na pia kwenye mirathi kuna mila ambazo zimekiuka haki za mwanamke ambazo zinamtaka mwanamke anakuwa anamiliki daraja la tatu, yani mwanamke anakuwa wa mwisho katika kurithi mali. Lakini ukija kwenye sheria za Tanzania, mwanamke amepewa nafasi ya kurithi hata mali za wazazi wake, mali za mume wake, anaruhusiwa kurithi mali zile. Lakini kutokana na mila ambazo tulizonazo, mila zile kandamizi zinamkandamiza mwanamke, anashindwa kupata haki zake katika ndoa yake, hasa pale mwanaume anapokuwa amefariki.